Sema mabadiliko ya kimfumo katika uendeshaji wa vilabu vya mpira wa miguu hapa nchini hayaepukiki. Kauli hiyo imetolewa na Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Dr. Harrison Mwakyembe, ambaye amesema katika kipindi cha majuma mawili kutoka sasa atatoa majibu ya hatma ya mgogoro inayohusu mabadiliko ya kimfumo katika uendeshaji wa vilabu vya soka vya Ligi Kuu Tanzania Bara. Sports Lady Eshe Mwidini ana taarifa zaidi.
Dr. Mwakyembe amesema bado kiwango cha mchezo wa soka hapa nchini si cha kuridhisha, hivyo vilabu husika vinapaswa kufanya mabadiliko ya kimfumo na kiutendaji ili kuendana na soka la kisasa kutokana na uwekezaji utakaofanywa na kampuni ya michezo ya kubahatisha ya SportPesa.
Hata ambaye hataki mabadiliko, namwambia hutaki mabadiliko, nakubaliana na wewe, timu ni yako, nipe mpango wa kuifadhili timu, wa kuiwezesha kipesa. Bwana ambaye hutaki mabadiliko, niambie chanzo cha pesa. Kwa hiyo twende tu kisayansi. Lakini hili swala mimi liko ofisini kwangu linaenda vizuri sana, na mimi halitachukua mwezi, ndani ya wiki 2 tutakuwa tumeshatoa majibu.
Joyce Kibe ni meneja masoko wa kampuni ya SportPesa, anasema wameamua kuwekeza katika michezo hapa nchini kwa lengo la kuongeza ushindani na kukuza michezo, huku baadhi ya wachambuzi wa masuala ya michezo wakisema uwekezaji huo utakuwa na tija endapo tu wahusika wataacha ukiritimba.
We realize that many people in Tanzania love sports. And number three, we are committed to developing talent within Tanzania as well as contribute to community initiatives.
Mtu ambaye amewapa pesa si tu kwamba anawapa kwa sababu basi tu, isipokuwa atakuwa anafuatilia, akiona mgogoro anajitoa. Tumeshaona mifano mingi sana ambayo mtu anawekeza pesa, akiona kwamba kuna matatizo, watu wenyewe kwa wenyewe hawaelewani, anajua kabisa kwamba anaharibu image yake.
Tabia ya viongozi wengi hawaingii kwenye klabu hizi kwa sababu ya kufanya maendeleo, wanaingia kwa sababu ya matumbo yao au nafsi zao, na hata kwenye mashirikisho. Sasa mimi nilikuwa nafikiri wanaweza wakabadilika, wakautumia udhamini ambao wataupata kutoka kwenye SportPesa kwa ajili ya chachu ya maendeleo.
Juma lijalo kampuni ya SportPesa itatangaza vilabu vitatu vya Ligi Kuu Tanzania Bara ambavyo itavidhamini, na hii leo kampuni hiyo imekabidhi kwa waziri wa michezo shilingi milioni 50 kwa ajili ya timu ya taifa ya vijana chini ya umri wa miaka 17 ya Serengeti Boys iliyo nchini Gabon kwa ajili ya fainali za vijana za Afrika.